Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tunaendelea na darsa yetu ya tashilul usuli ila fahmi ilmi al-usul, na tunasoma urudu sighati nahyi bighairi tahrim, ujio wa tamko la kukataza pasina kuharamisha. Ujio wa tamko la kukataza pasina kuharamisha. Linaweza likaja tamko kwenye Qur'ani au kwenye sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam la kukataza, lakini mahukumilio yake yakawa sio haramu. Zipo sigha za namna hiyo.
Bighairi tahrim.
Taridu lilkarahia, linaweza likaja tamko kwa ajili ya ukaraha. Taridu lilkarahiyati, linaweza likaja tamko kwa ajili ya ukaraha. Kanahai anishurbi min fammi alqirba, kama vile katazo la kunywa maji kupitia mdomo wa kiroba. Kwa mfano lile birika si lina mdomo, we unakunywa maji kupitia mdomo wa lile birika. Katazo limekuja, lakini si kwa kuharamisha, isipokuwa limekuja kwa ukaraha.
Kwa ukaraha
Sawa eh?
kama vile
Ilivyo sunna ni kumimina kwenye glasi kisha ukafanyaje, ukanywa. Mbili, wataridu liduai, na linaweza likaja katazo.
So, afwan, kanahyi ani shurbi min fami,
Kanahai anishurbi min fami alqirbati, kama vile katazo la kunywa maji kupitia mdomo wa kiroba
kupitia mdomo wa kiriba.
wa kiriba. Tayib. Lakini namba mbili, wataridu liduai, na inaweza ikaja amri kwa ajili ya dua. Ikawa ikaja amri linaweza likaja katazo taban, linaweza likaja katazo lakini kwa ajili ya dua, si kwa ajili ya kumtafuta mtu ajizuie kufanya jambo, isipokuwa katazo hilo linakuja lakini kwa lengo la kuomba. In kana min adna, ikiwa katazo hilo au ikiwa tamshi hilo la katazo linatoka kwa mtu aliye chini. La lil a'la, si kwa mtu aliyetoka juu. Ala mithli, mfano rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, Mola wetu usituchukulie sisi kuwa ni wakosefu tukisahau au tukakosea kwa bahati mbaya. Utaona zimekuja sigha za kukataza, lakini kwa maana ya dua, si kumtaka mtu ajizuie kufanya tendo, kwa maana ya kuomba. Na hii ni kwa mtu aliye chini, si kwa mtu aliye juu. Ndio maana tukasema namba mbili, wataridu liduai, na tamko la kukataza linaweza likaja kwa ajili ya dua. In kana min adna, ikiwa tamko hilo linatoka kwa mtu aliye chini. La min a'la, si kwa mtu aliye juu. Mithlu, ikaja mfano sasa, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, Mola wetu usituchukulie sisi kuwa ni wakosefu endapo tukisahau au kukosea kwa bahati mbaya. Tajawaza an ummati alkhata'u wan nisyan, ndio ikaja hiyo hadithi.
Naam,
Taba dhahiri
usichukulie sisi kuwa ni wakosefu.
pindi tunaposahau au kukosea kwa bahati mbaya. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tajawaza an ummati alkhata'u wan-nisyan wa mastukrihu alayhi, au kama qala alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu ameusamehe umati wangu Kukosea kwa bahati mbaya au kusahau au yale mambo ambayo wametezwa nguvu kuyafanya, wamelazimishwa.
Hadithi hiyo inasemaje?
Tajawaza an ummati, tajawaza Allahu an ummati alkhata'u wan-nisyanu wa mastukrihu alayhi, au kama qala alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo sio kila tu tamko la kukataza linafidisha uharamu. Linaweza likaja tamko la kukataza lisifidishe uharamu, likafidisha ukaraha, au likawa ni kwa ajili ya dua. Lakini ikiwa ni kwa ajili ya dua, liwe tamko hilo linatoka kwa mtu ambaye yuko chini, si kwa mtu aloko juu. Kwa mfano ni mja huyu anaomba, anamuomba Mwenyezi Mungu aliyoko juu.
Naam,
Sio litoke kule juu lije chini, linatoka chini kwenda juu.
nakwenda
Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Lakini tatu, wataridu lilirshadi, tamko la kukataza linaweza likaja kwa ajili ya kuongoza, kumuongoza mtu litakuwa halihukumii uharamu, itakuwa ni kwa ajili ya kumuongoza mtu.
kwa ajili ya kumuongoza mtu.
Mithlu qawlihi ta'ala, mfano wa tamko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema la tasalu an ashyai in tubda lakum tasuukum, musipendelee kuuliza uliza vitu mkidhihirishiwa vinakuchukizeni. Msipendelee kuuliza uliza vitu mkidhihirishiwa vinakuchukizeni. Hii inakuwa lil irshadi, si ya kuwakataza watu kuuliza. Si unatakiwa uulize bana ili uweze kujua, kwa sababu almas'alatu nisful ilmi, maswali ni nusu ya elimu. Lakini kinachozuiliwa hapa kupenda penda kuuliza hata vitu visivyokuwa na maana. Sawa? Sio kwamba usiulize, kuna vitu vya maana lazima viulizwe. Kupenda penda kuuliza sana vitu visivyokuwa na maana ndicho kinachozuiliwa hapa. Kwa hiyo utaona katazo hili taridu lil irshadi limekuja kwa ajili ya kumuongoza mtu.
Naam.
Wa ala al-umumi, na kwa ujumla, fa innaha, hakika matamshi hayo, taridu likathiri mimma yaridu lahu al-amru, huja kwa ajili ya mambo mengi miongoni mwa yale ambayo inakuja kwa ajili yake amri. Wa ala al-umumi, na kwa ujumla, fa innaha, hakika matamshi hayo, taridu likathirin, huja kwa ajili ya mambo mengi, mimma yaridu lahu al-amru, miongoni mwa yale mambo ambayo inakuja kwa ajili yake amri. Ghaira anna al-amra, isipokuwa amri, litalabil fi'li, ni kwa ajili ya kutafuta, ya kutaka tendo. Ghaira anna al-amri, isipokuwa ghaira anna al-amra, isipokuwa amri, litalabil fi'li, ni kwa ajili ya kutaka tendo. Wanahai, na katazo, litalabil kafi, ni kwa ajili ya kutaka mtu ajiziwilie. Kwa hiyo pia kuna amri ambazo na zenyewe zinapondolewa, zinakuwa sio za wajibu, kama ambavyo katazo linaweza likapondolewa ikawa hukumu yake sio uharamu, na amri na yenyewe inaweza ikaja hivyo hivyo. Ndio maana anakuambia hivyo, wa ala al-umumi, na kwa ujumla, fa innaha, hakika matamshi hayo ya kukataza, taridu likathiri, hupata yakaja kwa ajili ya mambo mengi, mimma yaridu lahu al-amru, miongoni mwa mambo ambayo huja kwa ajili yake amri pia. Ghaira anna al-amra, isipokuwa amri sasa, litalabil fi'li, Inahukumilia kutaka tendo litendeke. Wanahyu, na katazo, litalabil kafi, inahukumilia kumtaka mtu ajiziwilie na tendo.
Inahukumilia.
Kwa hiyo hapa sasa inaonyesha kwamba hata amri wakati mwingine haihukumii wajibu, inaweza ikapondolewa ikatoka kwenye wajibu, kama ambavyo katazo linaweza likaja lakini likawa halihukumilii uharamu. Umeelewa shekhe? Nimeeleweka au nahitaji kufafanua tena zaidi?
Isipokuwa amri ni kwa ajili ya kutaka tendo litendeke.
Na katazo ni kwa ajili ya kutaka tendo lizuilike, kwa ajili ya kumtaka mtu kujizuia kufanya tendo. Sawa? Unasemaje shekhe, tuendelee au tukomee hapa? Twende kidogo kidogo, tukomelee hapa, si ndio eh?
Twende kidogo kidogo.
Manake ukisoma kwa uchache kidogo yanaingia. Usulul fiqh sio kama lugha ya Kiarabu. Tunarudia tena. Tulisema urudu sighati nahyi bighairi tahrim, ujio wa tamko la kukataza pasina kuharamisha. Taridu lilkarahia, upata likaja kwa ajili ya ukaraha. Kanahyi ani shurbi min fammi alqirbati, kama katazo la kunywa maji kupitia mdomo wa kiroba, wa kiriba. Sawa eh? Hiyo ni aina ya kwanza ya tamko la kukataza ambalo halihukumilii haramu. Mfano wa pili, wataridu liduai, hupata likaja tamko kwa ajili ya dua. In kana min adna, ikiwa tamko hilo la kukataza linatoka kwa mtu aliye chini. La min a'la, si kwa mtu aliye juu. Mithlu, mfano, rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, Mola wetu usituchukulie kuwa sisi ni wakosefu pindi tunapokosea, pindi tunaposahau au tunapokosea kwa bahati mbaya. Ndio tukasema tajawaza an ummati an-nisyanu wal khata'u wa mastukrihu alayhi. Mwenyezi Mungu amewasamehe umati wangu, Mtume yuwasema yale mambo ambayo wameyafanya kwa kukosea kwa bahati mbaya au kwa kusahau au kwa kutezwa nguvu. Sawa? Aina ya pili ya katazo ambalo si haramu, wataridu lilirshad, hupata likaja tamko kwa ajili ya kumuongoza mtu. Mithlu qaulihi ta'ala, mfano wa tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema la tasalu an ashya, musiulize ulize vitu, intubda lakum, mkidhihirishiwa, tasukum, vitakuchukizeni. Wa ala alumumi, na kwa ujumla, fa innaha, hakika matamshi hayo ya kukataza, likathiri mimma yaridu lahu al-amru, taridu likathiri, huja kwa ajili ya matamshi mengi, mimma yaridu lahu al-amru, miongoni mwa yale mambo ambayo huja amri kwa ajili yake. Ina maana hapa yako matamshi pia ya amri ambayo hayahukumilii wajibu. Sawa eh? Ambayo hayahukumilii wajibu. Sawa eh?
Matamshi ya amri ni wajibu,
Ambayo hayahukumilii wajibu. Kwa mfano vile vitendo vya amri vya kumuomba Mungu, wewe unamlazimisha Mungu?
haiwezekani.
Yako matamshi pia hayo ya amri. Ghaira anna al-amra, isipokuwa amri, litalabil fi'li, inamtaka mtu afanye tendo, wanahyu, na katazo, litalabil kafi, inamtaka mtu aache tendo, inahukumilia kuacha. Bado tunaendelea katika tashilul usuli ila fahami ilmi al-usul. Tuko wapi Shekhe? Nitapenda na wewe ujikumbushie somo la nyuma, tunaenda na hili la nyuma.
Somo la
Tuko katika aqsamul kalam, vigawanyo vya maneno, usulul fiqh hiyo hiyo, katika aqsamul kalam.
aksamu kalam, hiyo hiyo
Sasa aqsamul kalami ni namba 15.
kitabuni.
Namba 15 hapo. Tazama chini 15, aqsamul kalam. Aqsamul kalami, mgawanyo wa maneno.
Minal ma'lumi, kutokana na inavyojulikanwa, anna alkitaba wassunna, ni kwamba kitabu na sunna, huma asla dini, viwili hivi ndiyo msingi wa dini, wa qiwamuhu, na ndiyo muhimili wake. Minal ma'lumi, kutokana na inavyojulikana, anna alkitaba wassunna, ni kwamba kitabu na sunna, huma asla dini, hivyo viwili ndiyo msingi wa dini, wa qiwamuhu, na ndiyo muhimili wake. Wa annahuma bilisanin arabiyyin mubin, na ni kwamba viwili hivyo vimekuja kwa lugha ya Kiarabu iliyo wazi. Wa annahuma bilisanin arabiyyin mubin, na kwamba viwili hivyo vimekuja kwa lugha ya Kiarabu iliyo wazi. Fayatawaqafu alilmu bihima, basi inadumaa elimu ya kuvijua hivyo viwili, ala alilmi bilkalami alarabiyyi nafsuhu, kwa kuyajua maneno ya Waarabu yenyewe. Fayatawaqafu alilmu bihima, huduma elimu ya kuvijua hivyo viwili, ala alilmi bilkalami alarabiyyi nafsuhu, kwa kujua lugha ya Kiarabu yenyewe. Hii ina maana kama mtu hajui lugha ya Kiarabu hawezi kuijua Qur'ani, hawezi kuyajua maneno ya mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadi sallallahu alayhi wasallam. Walwuqufu ala aqsamihi almutaaddida, na kusimama juu ya kuvijua vigawanyo vyake vingi vyenye kuhesabika. Vigawanyo vya lugha lazima pia uvitambue ili uweze kuijua Qur'ani na Sunna. Walakin qabla taqsimihi, lakini kabla ya kuelezea mgawanyo wake, yanbaghi taarifuhu awalan, inapendeza kuarifisha kwanza maneno yenyewe, inapendeza kuyaarifisha kwanza maneno yenyewe. Idh ma'rifatu aqsami shay, ambapo kujua vigawanyo vya kitu, far'u an ma'rifatihi, ni sehemu ya kukijua kitu chenyewe. Idh ma'rifatu aqsami shay, ambapo kujua vigawanyo vya kitu, far'un an ma'rifatihi, ni sehemu ya kukijua kitu chenyewe. Kwa hiyo tutaanza taarifu al-kalami, kielelezo cha maneno. Alkalamu ni nini? Maana pasiwe panazungumzwa tu alkalamu, lakini hujui alkalamu ni kitu gani. Yutlaqu alkalamu ala majmu'i amraini, huachiliwa maneno juu ya mkusanyiko wa mambo mawili. Na tunaposema huachiliwa maneno, maana yake hutamkwa maneno juu ya mkusanyiko wa mambo mawili. Kwa hiyo maneno yanapotamkwa, alkalamu ikiachiliwa, lazima kuwe kuna mambo kuwe kuna mkusanyiko wa mambo mawili. Al-lafdhu wal maana, ni lafdhi na maana. Pakisemwa alkalamu, maana yake al-lafdhu wal maana, ni tamko na maana. Yaani tamko likishakuwa na maana inaitwa alkalamu, sawa eh? Lakini tamko likiwa halina maana haliwezi kuitwa alkalamu. Kwa hiyo ndio maana akasema yutlaqul kalamu ala majmu'i amraini, huachiliwa maneno juu ya mkusanyiko wa mambo mawili, al-lafdhu wal maana, ni lafdhi na maana. Kalqur'ani, kama vile Qur'an, wasairi alkutubi almunazzalati, na baki ya vitabu vingine vilivyoshushwa, wal ahadithi alqudsiya, na hadithi alqudsi. Fa innaha, hakika hayo, kalamullahi ta'ala, ni maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu, daluha wa madululuha, yenye kudulisha na yenye kudulishwa. Adaluha ina maana ni lafdhi, madululu ni maana.
Tuko pamoja eh? Adalu ni lafdhi, almadlulu almaana. Hadha huwa qawlu ahli alhaqi, hii ndiyo kauli ya ahlul haqi, watu waliofungamana na haki. Waqad atlaqahu jamaatu min almubtadi'ati, na kwa hakika wamepata kuachilia kundi la wazushi. Na ama kwa hakika walipata kuachilia kundi la wazushi ala almaana almustaqir fi alqalbi, kusema kuwa maneno ni maana iliyotulia katika moyo. Ala almaana almustaqir fi alqalbi, juu ya maana iliyotulia katika moyo. Wao wanasema maneno bana hayawi ulimini, maneno yanakaa moyoni. Hili ni kundi la wazushi hili. Wa huwa qawlu mardudu, nayo ni kauli iliyopingwa hiyo, bikitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in utlika alkalamu fi ba'd alahyani, na ikiwa yataachiliwa maneno katika baadhi ya nyakati, ala almaana alqaimi bin nafsi, yakajulisha juu ya maana iliyosimama katika nafsi. Ikitokea hivyo, fala budda min taqyidihi bima yadullu ala dhalika, basi hapana budi hayo maneno kuyawekea kaidi kwa kile kinachojulisha juu ya hilo. Fala budda min taqyidihi bima yadullu ala dhalika, hapana budi maneno hayo kuyawekea kaidi kwa kile kinachojulisha juu ya hivyo. Lazima uweke kaidi inaonyesha kwamba unachokusudia wewe ni maana iliyotulia kwenye nafsi, kwenye moyo. Lazima uweke kaidi hiyo. Kama fi qaulihi ta'ala, kama ilivyokuja katika tamko lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allahu bima naqul, na wanasema katika nafsi zao, kwa nini asituadhibu Mwenyezi Mungu kwa haya tunayoyasema? Sawa. Kwa hiyo kaidi hapa fi anfusihim, kwa hiyo ni kuonyesha kwamba haya waliokuwa wakiyasema yalikuwa hayatoki ulimini, walikuwa wakisema kwa nafsi zao, kwa nyoyo zao. Hii ndio kaidi. Lakini kama ingelikuwa wayakuluna laula yuadhibuna Allahu bima naqulu, ingefahamisha kwamba walikuwa wanatamka hasa kwa ulimi. Lakini ilipowekwa lile neno fi anfusihim, ikaonyesha kwamba walikuwa wanasema kwa nafsi zao, si kwa maneno. Kwa hiyo ndio maana hapa akasema falaula taqyiduhu biqaulihi fi anfusihim, lau kama asingeyawekea kaidi maneno hayo kwa kusema fi anfusihim, lau kama asingeweka kaidi biqaulihi, kwa tamko lake fi anfusihim, lansarafa ila alqauli billisani, basi yangepondoka maneno kuwa ni ya ulimi, ni ya kutamka. Lansarafa ila alqauli billisani, maneno yangepondoka kuwa ni ya kutamka yale yangekuwa. Kwa hiyo wanajibiwa hawa wazushi hawa kwamba maneno sio maana iliyotuama katika moyo. Maneno bwana ni lafdhi na maana, lazima yatamkwe na yawe ni yenye kujulisha juu ya maana. Waqad yutlaqu ala kulli ma ufhima almuradu, na hutokea kwa hakika yakaachiliwa maneno juu ya kila kinachofahamisha muradi. Waqad yutlaqu ala kulli ma afahama almurad, na hutokea yakaachiliwa maneno juu ya kila kinachofahamisha muradi. Likifanyika tendo na muradi wake ukafahamika, basi yenyewe huitwa pia ni maneno. Sawa eh? Ka kauli shairi, kama vile kauli ya mshairi. Idha kallamatni biluyuni alfawatiri, pindi anaponisemesha kwa macho ya huzuni. Idha kallamatni biluyuni alfawatiri, pindi anaponisemesha kwa macho ya huzuni.
Radatu alaiha bidumu'i albawadiri, humjibu kwa machozi yenye kububujika. Radatu alaiha bidumu'i albawadiri, humjibu kwa machozi yenye kububujika. Pia haya ni maneno sawa, eh? Pia ni nini? Ni maneno. Maneno kwa sababu gani? Huachiliwa juu ya kila kinachofahamisha makusudio, kama kauli ya shairi, idha kallamatni biluyuni alfawatiri, pindi anaponisemesha kwa macho ya huzuni, radatu alaiha bidumui albawadiri, humjibu kwa machozi yenye kububujika. Wayutlaqu inda nuhati, na hutumiwa maneno kwa wanawazuoni wa nahau, na hutumiwa maneno kwa wanawazuoni wa nahau, huachiliwa maneno kwa wanawazuoni wa nahau. Sasa hapa tunawaangalia wanawachuoni wa nahau, wao alkalamu wanasema nini? Huachiliwa ala lafdhi almurakkabu tarkiban mufida faidatan yahsunu sukutu alaiha, juu ya tamko lililopandanisha mpandano wenye kufidisha faida ambayo inafaa kuinyamazia, faida ambayo inafaa kuinyamazia, yani inakuwa ni vizuri kunyamaza juu ya faida hiyo. Hao ni wanawachuoni wa nahau, wanasema wayutlaqu inda nuhati, na huachiliwa maneno kwa wanawachuoni wa nahau ala lafdhi almurakkab, juu ya tamko lililopandanisha tarkiban mufida, mpandano wenye kufidisha faidatan, faida ambayo yahsunu sukutu alaiha, inakuwa ni vizuri kunyamaza juu ya faida hiyo, hata usipoendelea mtu anakuwa amepata faida. Wakatoa mfano wakasema, mithlu, mfano Muhammadu Rasulullah, Muhammadi ni mtume wa Allah. Hata usipoendelea kusema mtu anakuwa amefidisha, amefaidika kwamba huyu alichokuwa anakusudia ni kuthibitisha kwamba Muhammad ni mtume wa nani? Wa Allah. Kwa hiyo neno hili au jumla hii yahsunu sukutu alaiha. Sasa mfano wa jumla hii ndio inaitwa alkalamu kwa wanawachuoni wa an-nahwu. Kwa inshallah somo linalofuata tutaelezea aqallu ma tuhsalu bihi alfaida, machache katika yale ambayo hupatikana kwayo faida. Tutasoma hapo, lakini tutakuja kuunganisha na taksimul kalami ila khabari wa insha, tutakuja kuunganisha huko, lakini leo tuishie hapo. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.